Safi mtazamaji, nimeweza kurejea na mengi zaidi. Bwana William Samoei Ruto ameweza kupata wakati mgumu zaidi baada ya mamia ya Wakenya kuweza kujikusanya kisha kuweza kukemea matamshi ambayo ameweza kuyatoa. Nadhani kwamba hata maraisi kutoka kwa nchi jirani ambazo ni Somalia, Tanzania, Uganda, nadhani kwamba Rwanda na Burundi wanaelewa Kiswahili pamoja na Kongo. Wanashangaa taifa la Kenya, mtazamaji wangu, kwa sababu maneno ambayo Bwana William Samoei Ruto anaongea wakati mwingine hata watu ni kana kwamba wanaona huyu mtu saa zingine bwana ni kama hafikirii maneno, ni kama adigestingi maneno ambayo anazungumza. Siku ya leo Bwana William Samoei Ruto ameweza kupata wakati mgumu baada ya Wakenya kuweza kuamua kuweza kumshambulia. Hilo ndilo nataka tuweze kulizungumzia mtazamaji wangu, alafu tuweze kwenda mbele. Kile ambacho nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine tafadhali, uweze kubonyeza kengele. Ukishakwisha bonyeza kengele, tafadhali mtazamaji, utakuwa umejikatia nafasi nzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Ukishafanya hivyo, geukia mkono wako wa kushoto, kuna penye nakuambia like, tafadhali uweze kulike video ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Vile vile tafadhali, ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kushambuliwa, tafadhali share kuelekea kwa group nyingi ambazo uko nazo ili watu waweze kupata huu ujumbe. Hata marais jirani wanatushangaa mtazamaji wangu. Vile vile tafadhali, ukiwa unaendelea kutusemeza, tuambie eneo ambalo upo sasa hivi. Mtazamaji, bila kupoteza wakati, ningependa niweze kukuelezea kile ambacho tunazungumzia sasa hivi. Hata watu wameanza kusema kwamba huyu rais wetu ni kana kwamba amefikiria zaidi. Hatujasema kwamba ni mgonjwa, lakini amefikiria zaidi mpaka inaonekana kwamba kichwa kimeweza kuruka. Hatujasema yeye ni mgonjwa, lakini inaonekana kwamba ameweza kufikiria zaidi, kazi zimeweza kumlemea, amefikiria zaidi, lakini maneno ambayo anaongea bwana hata yawezi yaka make sense. Hebu sikiliza hapa mtazamaji wangu,
Mimi nitalipa pesa nusu. Na tumesema ya kwamba kila nyumba 100 tutakuwa na muuguzi mmoja, atakuwa anawatembelea, anapima presha, anapima sukari. Kama uko na homa akupatie Piriton kabla hujaenda hata hospitali.
hebu tusikilize.
Mimi nitalipa pesa nusu.
Sikiliza tena mtazamaji wangu ndio tuelewe anasema nini.
Mimi nitalipa pesa nusu. Na tumesema ya kwamba kila nyumba 100 tutakuwa na muuguzi mmoja, atakuwa anawatembelea, anapima presha, anapima sukari. Kama uko na homa akupatie Piriton kabla hujaenda hata hospitali.
Umeweza kusikia vitu zenye anaongea? Eti kwa kila nyumba 100 patakuwa na muuguzi, atakuwa anatembea, anawapima sukari, anawapima pressure, anawapatia Piriton kabla haujaweza kufanya nini? Kuelekea hospitalini. Kwanza Piriton ni ya kufanya nini? Si ni ya kuleta usingizi mtazamaji wangu. Vitu zingine mtazamaji wangu sio eti tunacheka, yani tunajipata. Hebu sikiliza vitu zenye rais ambaye yupo madarakani anaongea mtazamaji wangu, ishara kwamba huyu jamaa hajaamua kuacha kampeni kuweza kuwafanyia Wakenya kazi. Yaani anazidi kuwapea Wakenya ahadi juu ya ahadi zingine. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Kumbuka kwamba alisema atapunguza unga ila hakutekeleza. Atapunguza ushuru ila hakutekeleza. Sasa hivi ameweza kuongeza lingine eti kwamba nitaweza kwa kila nyumba 100 nitalipa pesa nusu, mkuwe na madaktari wa kuwapima pressure. Watu wameweza kumshambulia kikweli kweli. Alafu uweze kuniambia kwamba huyu ni mtu ambaye anajali wa Kenya. Huyu anasema kwamba apimwe kwanza, he looks like he needs the service more than we do. Anasema kwamba huyu mjamaa anafaa kupimwa zaidi kwa sababu vitu zenye anaongea hazileti sense. Hata nchi jirani wanatushangaa bwana. Hata Tanzania wanatushangaa. Wanasema kwamba apime kwanza kwa sababu anaonekana anahitaji matibabu ya dharura, ndiposa aweze kufanya nini, Wakenya waweze kupata matibabu haya.
Stori za jaba from swimming lions, the list of endless. Huyu mzee bado ana kampeni. This man is campaigning for 2027 and still Tugeges are celebrating and clapping their hands. Umeweza kuona, yani Wakenya wameweza kumshambulia wakisema kwamba ishara kwamba huyu mjamaa inaonekana kwamba ameweza kuanza kampeni za mwaka 2027. Kumbuka kwamba aliweza kuambia kina mama mboga kwamba ataweza kuwapea ajira, kitu ambacho hakuweza kutekeleza. Akaweza kusema kwamba vijana wa bodaboda wataweza kupata ajira, kitu ambacho Wakenya hawakuweza kupata. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Akaweza kusema kwamba ataweza kujenga soko 400 Kenya nzima, kitu ambacho hajaweza kutekeleza. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Na ndio watu wanashangaa, kwani anazidi kupeana ahadi juu ya ahadi. Haya maneno mtazamaji wangu nimeweza kuyapata kwenye mitandao ya kijamii, haswa baada ya Bwana William Samoei Ruto kuweza kuyazungumza alipokuwa upande wa Mlima Kenya. Unajua upande wa Mlima Kenya sijui aliweza kugundua huko ndiye ataweza kuwadanganya Wakenya zaidi, kwa sababu upande wa Kisii alipigiwa kelele, upande wa Nairobi akapigiwa kelele, akaweza kuenda na uongo zake. Na vile vile upande wa Mlima Kenya alijaribu kuulizwa swali fulani. Unakumbuka kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba it one man one vote, sijui ni one man one shilling ilikuwa nini? How Ruto coerced Mount Kenya leaders into dropping one man one shilling one vote. Kuna kitu fulani ambacho alikuwa ameleta kipindi cha kampeni, it one man one shilling one vote. So watu wakadhani kwamba kipindi ambapo ataelekea Mlima Kenya ataweza kuchukua maendeleo haya ambayo alikuwa anawaambia kipindi cha kampeni, lakini akaweza kuwadanganya viongozi wa Mlima Kenya wakaweza kuingia box yake. Na ndio maana unaona kwamba Ruto anachukia viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa sababu wanamwambia ukweli. Kipindi ambapo alikuwa Mlima Kenya, alijaribu kuulizwa one man one shilling one vote, akaweza kuwadanganya wanakijiji waliokuwa karibu na yeye ambao walikuwa wanataka kumuuliza, akaweza kuwadanganya na mchele pamoja na ng'ombe, yani nyama. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Ningependa mtazamaji wangu niweze kukuelezea jinsi ambavyo Bwana William Samoei Ruto aliweza kuleta hii kitu ama aliweza kukivunjilia mbali hii kitu ya one man one vote, pamoja na kuweza kuwadanganya watu zaidi Mlima Kenya eti kwamba nitakuwa na ajiri wauguzi ambao watakuwa wanawapima pressure. Umeweza kuona Mount Kenya leaders have been persuaded by President William Samoei Ruto and his deputy Rigathi Gachagua to drop the demand for one man, one shilling, one vote formula in a resource allocation. Umeweza kuona? Yani kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba one man, one vote, one shilling, kwamba hayo ndiyo yatakuwa maendeleo, lakini alipokuwa narudi Mlima Kenya aliweza kukwepa ile, akaweza kuweka viongozi wa Mlima Kenya kwenye mkutano, akaweza kuambia hilo tutaweza kulishughulikia baadaye, na yeyote ambaye aliweza kuleta hiyo issue aliweza kukemewa by the way vibaya zaidi. The development is to avert the tension the campaign is sowing and the counter argument that the region after all could not reap prime benefits as he had been hyped after analysis of current and projected population figures. Kumbe kitu ambacho alikuwa anamaanisha one man, one shilling, one vote ilikuwa ni maendeleo, kwamba katika serikali yake Mlima Kenya itakuja kuvuna zaidi, kitu ambacho ni kinyume na sheria ama kinyume na matarajio. Hivi juzi tuliweza kuona upande wa KRA, kuna ripoti fulani iliweza kutolewa kutoka kwa upande wa KRA ikaweza kuonyesha kwamba Wakale ndio wengi zaidi ambao waliweza kukaa employed katika shirika la KRA. Kitu hichi watu wakaweza kuuliza kutoka Mlima Kenya, what about ile kitu ambacho tuliweza kuambiwa kwamba one man, one shilling, one vote kiliweza kwenda wapi? Na ndio maana akaweza kuwaita kwenye mkutano na akaweza kuwa, so unaelewa uongozi wa Ruto, akaweza kuwadanganya. In May, the region's leader confronted Dr. Ruto demanding implementation of the pledge, but the head of the state did not respond to the prodding at a forum in Murang'a, while it was expected the campaign would feature during his recent week-long tour of Mount Kenya, it did not. Umeweza kuona mtazamaji wangu, yani kipindi ambapo aliweza kuelekea Mlima Kenya, watu wengi walikuwa nadhani kwamba kile kitu ambacho aliweza kuongea one man one shilling one vote kitaweza kufanya nini, kitaweza kufanyika, but to their surprise waliweza kupatwa na mshangao baada ya William Samoei Ruto kuweza kudrop hicho kitu.
Kumbe one man one shilling one vote ilikuwa inamaanisha maendeleo yatakuja kufanyika upande wa Mlima Kenya. Umeweza kuona mtazamaji wangu, The Standard Nation was shown a paper authorized by President William Samoei Ruto's economic advisor David Ndii that was presented to the leaders as a resource to help them understand why their demands were invalid. Umeweza kuona, yaani Bwana William Samoei Ruto ameweza kuyakataa yale ambayo alikuwa anasema. Kwa hivyo hata hii yenye ameweza kusema kwamba nitakuwa na kwa kila nyumba 100 nitaajiri muuguzi, atakuwa anapima pressure, sijui nini, kumbe ni uongo ama ni story za jaba. Our two leaders, the President William Samoei Ruto and his deputy, by utterances and body language showed us clearly that they are not ready to entertain his debate. Ama this debate. We were referred to a State House economic advisor who was present for an explanation why the debate was not attainable, or one of the MPs told the Standard Nation. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So kipindi ambapo hao wabunge kutoka Mlima Kenya walijaribu kuleta hiyo topic, waliweza kutolewa kwa Ruto, wakaweza kuchukuliwa kwa yule ambaye ni mwanauchumi wake Bwana Ruto ambaye ni David Ndii. Akaweza kueleza mbona huu mswada huwezi ukafanya kazi. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Bwana Ruto ahadi juu ya ahadi, vitu ambavyo hawezi akafanya. Politics of one man, one shilling seeks to favor the development of areas having abundant natural resources, good land and rainfall, transport and power facilities, and the people reception to and active in development, it reads. Yani ameweza kuleta kisingizio. Umeweza kuona mtazamaji wangu, story ni nyingi za Bwana Ruto, lakini mimi ni kitu ambacho kiliweza kudraw attention yangu ni hichi ambacho alikuwa anasema kwamba one man, ambacho alikuwa anasema kwamba kwa kila nyumba 100 nitaajiri daktari ama muuguzi ambaye atakuwa anawapima pressure, atakuwa anawapima sijui ni ugonjwa wa sukari, anawapea Piriton. Je, wewe unaona kwamba hii ama hizi ahadi za Bwana Ruto zitafanya kazi? Ama wewe unaona kwamba haya yatawezekana kipindi ambapo unga bado hujaweza kupunguzwa, taxes bado, ajira kwa mama mboga bado, market ama ukipenda soko za kina mama mboga 400 hazijaweza kujengwa, alafu bado vijana wa bodaboda hawajaweza kupewa kazi, vijana hawajaweza kupewa kazi digital platforms hizi zenye ameweza kusema, housing levy bado haijaweza kujengwa, pamoja na masuala mengine zaidi. Wewe unaona kwamba hili ama hizi kampeni za 100 houses kwa kila nyumba 100 ataweza kuajiri daktari mmoja, muuguzi mmoja, aweze kuwapima pressure. Unaona kwamba litaweza kuwezekana kweli? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Usicheze mbali tafadhali, kila ambacho nakuomba piga subscription ili tuweze kusemezana. Hata marais wa nchi jirani zetu akina Mama Samia Suluhu, akina Yoweri Museveni, akina Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah alikuwa ni wa, sio Kwame Nkrumah, huyu wa Rwanda anaitwa Paul Kagame ama nani. Hata wao wanatushangaa mtazamaji wangu. Wanatushangaa na ahadi ambazo tunapewa ambazo haziwezi zikatimia. Sema nasi na rejea na mengi zaidi.